Ni muda mwingine tena tunataka nani tujipitishe kidogo kunako michezo hii ya ligi ya mabingwa barani Afrika. Kama tulivyoona kwamba timu ya soka ya Yanga wakiwa ugenini walichabangwa 3-0 na wenzao majirani zao pale wakakutana na sare ya nyumbani ya 1-1. Sasa kiufundi tunajiuliza kwamba ipi ni ipi, nani anakwenda nani anabaki, kwa sababu tunasema kwamba uwanja wa nyumbani siku zote ndio humbeba mwenyeji na ndio tiketi ya kukusanya zile pointi 9. Sasa tukiangalia hapa ni kwamba Simba tayari ameshapoteza nani pointi 2, maana anatafuta pointi 7. Je, ugenini atavuna pointi ngapi? Hebu tuangalie tupate mawazo kutoka kwa wadau wa soka, watuambie hili linakaaje. Twende kazi.
Kutoka Iringa, Tanzania, Dade Babana hapa. Simba anapoteza pointi 2 nyumbani, ikiwa na maana kwamba kwa mfumo ambao waliingia nao wao pointi 2 ugenini, marudiano. Tunamwangalia Wydad naye pia kapoteza goli 1 nyumbani. Sasa basi, kwa upande wangu mimi ligi bado mbichi sana. Nafikiri walimu waliona nini shida. Kwa upande wangu mimi pia bado naangalia kikosi kilikuwa bora sana, wachezaji walikuwa wako down sana, yaani mpira hawafunguki, yaani wako ovyo ovyo. Lakini bado makosa yangu yapo kwa mwalimu. Ngoma namba 7, Shemaloni Ukuta Yeriko namba 6. Mimi nafikiri vile vile angeanza kama zamani kwamba Ngoma namba 6, Malone namba 4 apige pamoja na Inonga. Nafikiri ingekuwa sawa kabisa. Pembeni yake Kibwa kimbie, Chama angeanza mapema kwa ajili ya kutengeneza zile penetration pass, lakini haikuwa hivyo. Ndio maana mpira ukawa ni mgumu sana. Tulikuwa tuna uwezo wa kuscore mapema sana first half, lakini haikuwa vile. Anyway, walimu wameshaona. Tuangalie mechi ya marudiano nyumbani kwao, tutaingia vipi, lakini nafikiri hivyo tu.
Ukiangalia kwenye kundi hilo ni kwamba wale Galaxy tayari wamemchabanga mtu tena ugenini. Kwa hiyo moja kwa moja kiufundi tunasema kwamba tayari Galaxy anajihakikishia tiketi ya moja kwa moja kuelekea hatua inayofuata, japo ni mapema sana, lakini kumpiga Wydad nyumbani, hiyo inatupa tafsiri gani hiyo?
Tuna mechi kadhaa mkononi mwetu, pointi 1 ugenini, tunalazimika kwenda kupata pointi 3 nyingine
Pointi 3 tunazipata kwa timu gani kwenye lile kundi?
kwenye hili kundi letu ambalo ni Axmosa. Hawa inabidi twende tukawafunge kule kwao, iwe isiwe, walimu wakae chini wafanye vile inavyowezekana kule tukashinda. Otherwise tuwasubiri Wydad pia tushinde, tutumie advantage ya nyumbani kwetu sisi. Hapo ndio tutapata matokeo sahihi kabisa. Nje na hapo tutakuwa tumeaga mashindano mapema kabisa.
Bila shaka umesikia uchambuzi huo nani kwa ufupi kuhusiana na kundi la timu ya soka ya Simba, lakini yote kwa yote tuseme kwamba tunasubiri kwenye michezo inayokuja hiyo miwili, Simba atavuna nini uwanja wa Taifa. Lakini pia tunataka kwamba kwenye mechi zile za ugenini afanye jambo, ikiwezekana atumie mbinu ambazo alizitumia wakati anacheza na timu ya Vipers ya Uganda, akimpiga kwake, akimpiga nyumbani. Hapo tutapata matumaini, lakini tofauti na hapo majibu nayo baki nayo. Siku njema.